Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa tuko katika hoteli ya Lavi Park Tegeta jijini Dar es Salaam, na gari unaloona pembeni yangu ni gari ambalo limebeba mwili wa marehemu aliyekutwa amefariki kwenye chumba cha hoteli ya Lavi Park. Taarifa tulizozipata ni kwamba marehemu aliingia chumbani akiwa na mtu anayesadikika kuwa ni mpenzi wake, lakini baadaye alikutwa amefariki. Polisi tayari wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuchukua mwili wake na kufanya uchunguzi zaidi.
Mnamo saa 6:15 mimi mwenyekiti na mkuu wetu wa kituo cha polisi kidogo cha Tegeta na mkuu wetu wa kituo cha polisi Tegeta tulipata taarifa ya kwamba yupo moja ya watu ambaye amekutwa kwenye hii loji yetu na baa ya Lavi Park Tegeta akiwa ndani ya chumba amefariki. Baada ya kupata taarifa hiyo, mwenzangu msaidizi wa mkuu wa kituo Inspector Maunja akawa amewahi haraka, mimi nilikuwa najiandaa na Ijumaa. Kwa hiyo baada yeye akawa amenitangulia kufika, mimi tukakutana pale hapa ndani. Namna ya mazingira ya yule mtu kidogo ilikuwa ni changamoto, ni kama mtu ambaye anaonekana kulikuwa kuna purukushani za hapa na pale, lakini tukajaribu kuulizia maswali ya awali. Je, huyu mtu alikuwa ni peke yake? Ikasemekana kwamba alikuwa na mwenzake, kama mnavyojua nyumba za wageni. Na huyu mtu jinsia yake ni mwanamama mwenye umri usiopungua kwenye 30 na kitu au 40. Lakini kila tukimwangalia, mimi mwenyekiti pamoja na wenyeji wangu, lakini picha haieleweki, yani sijamfahamu. Kwa namna moja au nyingine, taratibu za kiaskari zikawa zimeanza kutekelezwa. Kwa kweli askari wamefika kwa wakati na wamefanya kazi kwa uweledi mkubwa na wako makini sana. Jeshi la polisi nalipongeza sana kwa hili. Tukishirikiana na sisi ngazi ya ofisi ya serikali ya mtaa, mimi mwenyekiti na wajumbe wangu, mpaka kufikia hapa tulipofikia. Sasa basi, kama mwenyekiti nimeomba niwaite tuambizane machache kwa ajili ya kuweza kujua namna gani tunaweza tukafanikisha jambo letu. Huyu mwanamama ambaye amekutwa amefariki hapa kwenye hii baa, inawezekana humu kati yetu ni ndugu yetu, rafiki yetu, ama ndugu wa rafiki yetu kwa namna moja au nyingine. Sasa kitaratibu za polisi, kwa sababu ile ishakuwa ni police case, sasa hivi polisi wameuchukua ule mwili wa kwenda kuhifadhi kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi wa Tegeta, jamaa na marafiki, mmoja baada ya mwingine ajaribu kuuliza ndugu fulani yupo au amepotea, au kama amepotea katika mazingira gani, ili tuweze kupata taarifa za ndugu zetu na marafiki zetu katika maeneo yetu. Baada ya hapo, ikiwezekana, tunaweza tukaenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Pale taratibu zipo za kupata ridhaa ya kuweza kuugundua mwili ili tubainishe kwamba huyu anatuhusu sisi au anamhusu ndugu yetu ama jirani yetu, ili kuweza kufanya taratibu za kuweza kumstiri ndugu yetu ama binadamu mwenzetu ama Mtanzania mwenzetu. Lakini wakati huo huo taratibu za kiuchunguzi chini ya usimamizi wa jeshi la polisi zinaendelea, na kama kuna taratibu zozote au kuna mambo yoyote ambayo yameenda tofauti na sintofahamu ya crime ama jinai yoyote dhidi ya huyu aliyekufa, jeshi la polisi lina mamlaka ya kuweza kufanyia kazi na matokeo yatatoka yaliyokuwa mazuri, na hatimaye muhusika ama wahusika watabainika na mambo mengine yatafuata ya kisheria zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu wananchi, tuendelee kushirikiana na niwaombe, niwatake tusipokee watu tusiowajua kwenye majumba yetu. Natoa rai kwetu, watu wasiofahamika tusiwapokee kienyeji. Na hii ndio chanzo cha mtu likimpata kama hili lililotokea kushindwa kupata taarifa ya kujua tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Au nakosea ndugu wananchi? Niko sawa? Lakini tukimfahamu huyu mtu, maana yake ni rahisi, tunajua huyu mdengeleko kwake pale namba fulani, ndugu yake Mwela, mimi mwenyekiti wenu, na tunaanza pale, kazi inakuwa inakwenda kirahisi na mnanistiri kirahisi. Kwa hiyo niwaombe rai yangu na jeshi la polisi, tujitahidi sana sana sana, mtu asiyefahamika asipokelewe kienyeji ili kuondosha sintofahamu. Inawezekana tunampokea mtu ameshafanya matukio huko alikotoka mengi, ndio tabia yake. Tunaelewana eh?
Nawapenda sana wananchi wangu na wale dada zangu ambao bado hawajapata ajira kwenye ajira fulani fulani. Hizo ajira nyingine nyingine sio ajira mbaya. Anaweza akakurubuni mtu katika ajira hiyo, alafu mwisho wa siku akakuacha katika mazingira mabaya. Uhai ni bora kuliko hiyo ajira unayotaka kuifanya. Tunaelewana? Lakini tuwe makini. Unaweza ukakutana leo na mtu, kesho ukakutana na jini akatokea kama haya. Kuweni sana makini wananchi wangu na Watanzania kiujumla. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa tuanze kuulizana ndugu jamaa na marafiki juu ya hili jambo ili tujue sasa na tubaini. Tukibaini, ruksa kwenda Mwananyamala, taratibu pale zitafuatwa ili kubainisha ule mwili ni wa nani, ili mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini nilipongeze sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi chini ya usimamizi wa kamanda IGP na vijana wake wako vizuri sana. Jeshi la polisi mko vizuri sana, Inspector Maunja uko vizuri, kijana mdogo lakini unapambana na unafanya kazi. Nawashukuru sana ndugu wananchi, tuendelee kushirikiana. Poleni kwa huu mtihani kutukuta kwetu. Nawashukuru sana.